Alex, mtihani yako ni ngumu.
Mchawi ni nani, Tricky?
Mchawi kulingana na mimi, mchawi ni mtu ambaye formula yake ya kuoperate ni formula ambayo inafaa iogopewe kabisa na kila mtu. Na mchawi ni mtu ambaye anaweza pikisha maisha yako sama zote. Wewe Alex, umepatana na mchawi wapi? Umekuja kwa
No, katika kauli ya siku mchawi in short, mchawi ni yoyote ambaye anahusika tu, yani ni yoyote ambaye hajijali, okay?
Wewe.
Mchawi ni yule ambaye hajijali,
Hebu malizia kwanza. Hajijali.
anajali tu Tricky anguke. Okay, yeye hajali kama atapanda, okay? Yeye hajali kama atapanda, yeye anajali tu Tricky ataanguka lini. Huyo ndo mchawi rasmi.
Oh.
Sio ati mimi nitapanda. Mwakideu ataanguka lini, ama ataanguka vipi, ama ataisha namna gani?
Na kwa speed gani?
Huyo ndo mchawi. Sio lazima ushikilie ati zile sheka upige chaka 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 chaka, uzunguke uchi kila mahali.
Nimekubaliana na wewe kabisa kabisa.
Sio lazima. Wale wanafanya the same thing that wewe unafanya. Kama wewe uko hapo nyumbani leo hii, jirani yako amenunua gari, unataka tu hiyo gari ipate accident, hiyo gari tu,
Wewe ni mchawi. Endelea.
wewe ni mchawi kabisa.
Kama wewe ni mtu umekaa pale home, mtu anapata job mpya, hutaki kumuona akijitayarisha asubuhi, akienda kudadia mata ripoti kazi, wewe ni mchawi.
Yes. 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 Kabisa. Hauna tofauti kabisa, ni vile tu yule yuko uchi na wewe huna uko uchi. Wewe unavaa.
Matendo yako yako uchi
Lakini matendo yako na akili zako na fikra yako na roho yako na ya yule mchawi, mko sako kwa bako, mko ligi moja, WhatsApp group the same.
na roho yako. Mwakideu, gota hapo kwa microphone. Hiyo ya leo imenipata.
Nimegota. Nimegota.
Hayo iko safi.
Roho yako na yake ni the same. Akili yako na yake ni the same. Ni tu wewe unavaa tu, unavaa jeans, unavaa trouser, unaenda job, nini na nini.
Na job. Lakini kumbe roho yako
Na yake ni the same. Yeye tu ni vile tu anakimbia usiku akiwa uchi na akifanya fanya vituko vituko pale. But mko sawa kabisa, mko ligi moja, mko WhatsApp group moja kabisa.
WhatsApp group moja.
Yes. Chat yenu ni the same. Chat yenu ni the same kabisa.
Na inamaanisha sijui ni sasa nivurumishe ile yangu hapa sasa tumefika.
Vurumisha.
Na iko hapo tu kwa hao kwa ushawi.
Ndio.
Kuna wale marafiki ambao ni wachawi. Kulingana
Ndio. Ndio.
uko na wao mnachekeshana.
Oh yes.
Unajua kukuwa na marafiki Mwakideu
Yes.
ni kama kujikojolea hadharani.
Okay, hapo sikuelewa.
Watu ambao wanakuona, kila mtu anaona, lakini wewe peke yako ndio unajua kitu inakufanyikia.
Ndio.
Ndio unaifeel wewe peke yako.
Okay.
Wengine wanaona tu, lakini wewe peke yako ndio unaisikia.
Yes. Ndo unaisikia.
So hapo ndio unatambua mchawi ndio mgani hapa.
Yes.
Wewe hiyo ya wachawi imenipata.
Tena kwa mpigo zaidi. Kwa hivyo toka pale, toka kwa hiyo ligi kabisa, toka kwa hiyo ligi. Wewe ni binadamu wa kawaida, toka kwa ligi ya uchawi.
Bas.
Mtu akinunua gari nenda kambariki. Kambariki kabisa. Kambariki kabisa. Mtu akianza kujenga nyumba mpya mtie moyo.
Sijui tukemee uchawi sahi ama
Katika jina la Yesu.
tumekemea uchawi.
Nitakwambia yenyewe mambo ya Isaac Reichman nitakwambia baadaye.
Lakini kwa sasa tusiwe wachawi.
Tumekemea. Hatusiwe wachawi jamani. Usiwe mchawi kabisa. Kila siku nasemaga, Waswahili walisema aliye juu mngoje chini. Mimi napinga huo msemo kila siku.
Walikuwa wachawi hao wahenga waliunda hiyo methali.
Napinga huo msemo, ni wa kichawi chawi sana. Ni wa kichawi chawi sana. Aliye juu mbona mngoja chini wewe?
Mbona mngoje chini?
Wamngoja kwa nini wewe?
Aliye juu msukume juu kabisa.
Yes. Ama atamfuate. Muulize, ala, umeanzaje kujenga? Umeanzaje kufanya hivi? Unaweza kumsaidia aje?
Ndio una panda na ye.
Panda naye juu, mfuate.
So kuanzia leo Alex Mwakideu na MC Tricky tumeamend hiyo, tunafaa kuiongeza kwa kamusi kwamba aliye juu mfuate.
Tena kwa mpigo zaidi. Ndio kauli ya siku asubuhi hii ya leo.